Labda mimi nahitaji ni kichwa cha mtoto mdogo.
Yule mzee wa Mwandiga.
Ule mzee wangu akaniambia bado hicho hakijapatikana yule. Ah, sasa hapa mimi mzee wangu nakipata hapa, kama niambia kwamba hata kama nikiwauliza wafanyabiashara wenzangu wa kimataifa hapa, yani bado, kwa sababu wale ni wafanyabiashara wa kimataifa, yani watu wanatoka yani Burundi, Kongo, Zambia, Uganda hadi Kenya wanakujaga pale, kama wao viongozi wa serikalini wa hizi nchi kwa niaba ya mambo yao, yani ni lazima wafike pale Mwandiga, ni lazima wafike Mwandiga kwa niaba ya kuchukua vitu vyao ili wenyewe waondoke.
Aha. Mm.
Yani pale ndio kila kitu. Wananchi mimi wanipendi, yani pale ndo kuna uchawi.
Kama uchawi hapa.
Wananchi mimi wanipendi, kila nikigombea wananipiga chini, kila nikigombea, kwa sababu nipo chama pinzani ama nipo chama tawala ambacho kipo nchi yoyote ile, kwa sababu kila nchi kuna chama ambacho ni tawala na kuna chama ambacho ni pinzani.
Mm.
Kila nikigombea chama pinzani inapigwa chini, inapigwa chini. Yaani ukifika Mwandiga ndio suluhisho yake, yani ya kila kitu. Wewe una vyeti sijui na mavyeti sijui, mimi sipati kazi, sipewi kazi. Yaani kitu ambacho kinachokusibu wewe, hujasema kwamba ukanyage pale Mwandiga. Yaani sijui kwamba ninazungumza kitu gani. Yaani hata kama ukihitaji bane, yani dawa gani ya kutembea juu ya maji ama kufanyeje, ya miujiza kupotea ama ya aina gani.
Mm.
Yaani kila kitu unachokihitaji wewe ukishafika pale Mwandiga unapata. Na kwa Tanzania hii bado sijaona ni sehemu ambako kuna dawa kama Mwandiga. Yaani kwa Tanzania kweli mimi nimeshazurura Tanzania na nimeshafanya kazi sehemu tofauti tofauti. Nyingine ambazo mimi siwezi nikazitaja hadi nje za nchi.
Mpaka limewekwa soko.
Nimeshafanya kazi, nimeshazurura sana. Yaani mimi ni kijana ambao ni mtafutaji na ni kijana ambao nimetafuta tena sana.
Ah.
Ila kwa sababu tu ya mambo yangu labda na kodi zangu ambazo nilikuwa nazichukua ndo zile kodi ambazo ni za kawaida ambazo za kufanya mambo yangu hapa na hapa, kutokana na mambo yangu tu mwenyewe, mambo mengi sana.
Ah.
Sasa baada hapo kuongea mimi na ule mzee, nikaa nimemaliza kuongea naye.
Ah.
Katika kuongea naye yule pale mzee kama ananiambia hamna. Kwa hiyo hapo hata kama nikiuliza hapa wafanya biashara wa kimataifa inakuwa ni vigumu yani kupata hicho kitu. Labda sijajua, nitakuwa naenda na kuulizia kwa sababu hapa katikati hatujajua kwamba mjamzito, kwa sababu ile pale ili upate kile kichwa inabidi mtoto akishaanza kujichora tumboni anakuwa na ile ramani ya utoto, kwa hiyo ile mimba inachukuliwa. Wewe unajua kwamba una mimba, kumbe una mimba, ama ile mimba wanaiharibu, mimba inakufa.
Aha.
Ama unakuta mimba yani mimba wakishaichukua kuna tafarani ambayo itakayotokea kati ya mume na mke ama ndugu yake nini na nini, katika ile utasikia alidondoka tu ghafla, mimba imeharibika, kumbe yule mtoto ameshachukua. Kwa hiyo ndio mbinu ambazo zinatakiwa zitumike. Kama niambia ni bado hatujaona sehemu ya kuchukua, na wenyewe pale sio kwamba wanachukua ni yani kwamba kwa kila mtu, kwa sababu wale pale ni wataalamu wakubwa, yani ni watu ambao wanauza vitu kama hivyo, na mle mle kuna waganga, mle mle kuna wachawi. Kwa hiyo wanashirikiana kwa pale Mwandiga katika ile soko.
Humo sokoni.
Kuna watu ambao ni wachawi, kwa sababu vile vitu hauwezi ukauza ukawa tu hivi hivi.
Mm.
Yani pale pale kuna wachawi, pale pale kuna waganga
Mm. Ambao ndio hao hao wafanyabiashara.
au wao wafanya biashara. Ama unaweza kawa wewe sio mchawi ama sio mganga, ila ukawa ni mtu mkubwa ambao unajua ni vitu vikubwa vya kimiujiza.
Mm. Mm.
Unajua kwamba kutokana na mimi nilivyo nafanya hii biashara kwa sababu na mimi ni mtu mkubwa, sio mganga na wala sio mchawi, ila inaenda yupo vizuri katika mwili wake, yani alivyojikinga yeye, au sio?
Mm.
Kwa hiyo baada hapo akawa ameniambia hamna, kwa hiyo nikaa nimesema basi hapo hivyo hamna tatizo. Kwa hiyo nikaa nimepata connection nyingine, nikaa nimeingia Kazuramimba, hiyo ni Kigoma, ambao tena Kazuramimba kuna sehemu ambako kunaitwa Kazuramimba, ndio wilaya ambayo ni ya Uvinza.
Mm.
Katika hiyo Uvinza, hiyo wilaya ya Uvinza ndio kuna kijiji ambako kinachoitwa tena Kazuramimba. Mimi nikaingia pale Kazuramimba, kuna mtaalamu mwingine ambaye nilikuwa nimeenda kuonana naye kule barabara ya 9 hivi. Nilipofika pale barabara ya 9 kule, mimi nikaonana naye. Katika kuongea naye, yani nilipata tu ile connection ambayo nenda utamuulizia mtu fulani, ukifika Kazuramimba barabara ya 9 utamuulizia mtu fulani, ni mtaalamu mambo hapo vizuri.
Mm.
Kwa mimi nikaa nimeingia pale, nikaa nimeongea naye.
Aha.
Katika kuongea naye pale, kupiga piga naye story, nikaona mbona naona kama katika kumuuliza pale nikaona kwamba simuelewi anavyonijibu, anavyonieleza pale, kama niambia bwana, hivyo vitu nilikuwa navyo, ila kwa hivi sasa inakuwa ni adimu na watu hivi sasa wengi sio wajawazito, na wale pale tunapataga kwa wale watu ambao ni wajawazito ambao tunaona kabisa huyo hata kama tukimgusia ama tukimpiga kitu fulani anakuwa na uwezo.
Mm.
Wa kuturudishia majibu. Kwa hiyo hapa tunaweza tukamchukulia mtoto ambaye yupo tumboni, tukamchukulia ama tukampiga hata kopi. Sasa nikamuuliza kumpiga kopi na aje, tunaweza tukamchukua ule mtoto. Tunataka kumchukua ule mtoto ambaye yupo tumboni, yani tukamletea ambaye ni kitu kingine, yani hata kama yakizaa unakuta anajifungua ni mtoto ambao ni wa miujiza, ama anajifungua mabosheni ambayo ile unajifungua na mtoto hapo anakufa, ama ukijifungua wiki anakufa, yani muda huo unazaa mtoto ambaye aliokufa. Kwa hiyo sisi tunaweza tukachukua ile mtoto ambaye yupo tumboni kiuchawi tukamleta, alafu ndio sasa naanza kupewa sasa maelekezo na yule mganga ambaye yupo Kazura mimba huyu ambaye nilimfuata kwa niaba ya huyo mtoto. Akamniambia ni mwana mama anapokuwa mjamzito, tukimwona kwamba mwili wake yani ni mweupe ambapo vizuri, sisi tunaweza tukamchukua yule mtoto tukamleta kupitia njia ya kichawi tukamtoa tumboni.
Yaani mwili mweupe kwa maana hauna kinga ama mwili mweupe
Yaani mwili mweupe ambao wewe hauna kinga. Kuna wajawazito wengine wana kinga na kuna wengine ambao kinga wanao, ndio maana unaweza kukuta mwingine miezi wage inapitiliza. Yaani ujapo wachawi yani wameshamfanyia kitu, miezi inapitiliza, asikia hata uchungu, ajisikia hata kujifungua. Kwa hiyo hadi aende kwenye maombi, aende kwa waganga atengeneze. Kwa hiyo mambo yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo mjamzito kama niambia kwamba tukimpata mwanamama ambaye ni mjamzito, kitu ambacho tutakachokifanya sisi ni kitu kimoja, tunachukua ule mtoto ambaye yupo tumboni, sisi tunamchukua. Tukimchukua ule mtoto ambaye yupo tumboni, kitu ambacho tutakachokifanya sisi ni kitu hichi, ni kitu kimoja. Tunachukua tena sisi, yani mtoto wetu ambao tunayemjua sisi, kama kitu chochote kile tunampandikizia tumboni. Kwa hiyo atajisikia uchungu, uchungu anavyojua yeye nini uchungu. Ikifika siku ya kuzaa, akaenda kuzaa, anazaa mtoto ambaye aliyokufa.
Okay.
Kwa hiyo sisi yule mtoto tushamchukua muda mwingi, na kile ambacho tulichompa nini, kitu ambacho cha ovyo tu cha kichawi, hata kama akizaa yule pale anaonekana ameshakufa, ama tunaweza tukampa ofa yule mtoto akakaa naye siku mbili siku tatu ama wiki. Kile kichwa kwa pale nilivyokuwa kwa ule pale mganga kutokana na maelekezo ambayo alionipa yale pale wanavyofanyaga wanavyochukuaga kile kichwa nani mwili ule wa mtoto akishaanza kujichora tumboni anakuwa ndo binadamu, wakimchukua wanampandikiza kitu kingine. Ndio maana unaweza ukakuta mwanamke katika kujifungua anaweza akajifungua tu uchafu, kumbe ameshaharibu, akasikia uchungu, ama akajifungua mtoto kabisa akaonekana afu mtoto akafa, amejifungua mtoto ambaye aliokufa, kumbe ule mtoto ameshachukuliwa muda mwingi. Kwa hiyo kile kinachowekwa pale yani ni kama tu bosheni kinaenda kuzikwa na maisha mengine yanaendelea, ama unaweza ukapewa wiki, yani ni kuanzia wiki kushuka chini haizidi. Ndio mbinu ambazo wanazozitumia. Sasa nilivyokwenda kule pale mganga ambao ni wakazura mimba, kiukweli pale mimi sijabahatika kupata kile kitu. Yani kana nimeona kama hichi kitu mimi kinanisumbua sana kichwa changu, yani mimi nifanyeje? Kutokana na yale maelekezo aliyonipa pale, kama niambia kwa muda huu, yani bado kuna ile misimu ambao naweza nikasema ambao ni ya mimba ambao sisi tunachukuaga na kuchukua kwetu, sio kwa kila mtu. Hapa sasa ndo ananipa siri, yani kuchukua kwetu sio kwamba kwa kila mwanamke mwenye mimba unachukua, ila ambaye ana kinga ndio sisi tunachukua kinga ya mwili, tunachukua tunamwekea kitu fulani, hajajisikia uchungu, ataenda kujifungua, ndio kinatokea kitu kama hiko. Sasa pale ndio mimi nika nimejiongeza. Ndio maana unakuta mtu akizaa mtoto anakufa, alafu na ambaye anaenda kuzikwa, kumbe sio mtoto. Wachawi mmeshabadili, mmeshafanya kwenu. Mwanamke anachelewa sana kuzaa hadi miezi inapitiliza, hiyo miezi sijui 9 inapitiliza, kumbe nyie ndo aga mnamfungaga nini na nini. Akakwambia sisi waganga tunaweza tukamfunga mwanamke, hata wachawi pia wanaweza kumfunga mwanamke, na sisi waganga na wachawi hatuingiliani. Kwanza sisi ni maadui, tukiwepo katika mazingira ya kazi ni maadui wakubwa, ila tukiwa katika haya mazingira ya kawaida sisi ni marafiki, tunaweza tukasalimiana, najua bana mimi ni mganga au ni mchawi, tukasalimiana, tukapiga stori, tukaenjoy, tukala hata sehemu moja, ila tukiwepo katika mazingira yake, yupo katika mazingira yake ya kazi ya kichawi, na mimi nikiwa katika mazingira yangu ya kazi ya kiganga, uwaga tuelewani tena, uwaga kunatokeaga ugomvi mkubwa sana. Yani sitakage aje katika himaya yangu mimi nikiwa katika kazi yake, na yeye akiwa katika kazi yake atakage mimi niende katika himaya yake, ila tukiwa katika ile uhalisia tu wa maisha kawaida, sisi ni marafiki, na yeye anaweza akaja kwangu, kuna kitu ambacho anaweza kakihitaji, mimi nikamsaidia nikampa, ama nikamuuzia, na mimi kuna kitu nikihitaji, kwa sababu kuna vitu vingi mimi mganga navipata kupitia kule kwa mchawi, ambavyo anavyofanya mchawi mimi siviwezi. Yaani vitu vingi sana navitoa kule kwa mchawi navileta, na hapo nikienda kwa mchawi siendi katika mazingira ya kazi, yaani mazingira ya kazi, yani hatuelewani. Tunaweza tukawa katika mazingira ya kazi, labda akaja kunichokoza mimi mganga kweli, tukapigana ni kichawi, tukapigana kweli, tukapigana kabisa ile kupigana, ila mazingira ya kazi yakiisha, akiwa mazingira ya kawaida, Watu hawataki kujua siri zetu. Tunasalimiana, tunapiga story, bifu linaisha bana, naomba chumvi, akanipa chumvi na mimi tukaendelea na mambo yangu. Na yeye akafanya mambo yake, mimi simuingilii, na mimi nikifanya mambo yangu yeye aniingilii. Kwa hiyo ndo tunavyoishi. Vitu vingi sisi waganga tunategemea wachawi kuchukua chukua vile vitu vingi wanavyouzauza wenyewe, kama maji ya maiti, mafuta ya maiti, sijui sanda zile, asilimia nyingi tunavitoa vitu kwa wachawi, ndio tunakopo navyo sisi, na natakiwa na connection, sio tu kwamba unakurupuka tu. Kwanza wewe mchawi utamjuaje bila kupitia kwa mganga? Mganga ndo anayemjua mchawi ule pale ni mchawi, na ule mchawi wewe huwezi ukamwendea wakati wewe kwanza mwili wako haupo vizuri na wewe sio mwanachama. Kwa hiyo ukamwendea tu bana, mimi mchawi nahitaji kitu fulani, kwanza atakushangaa, ama anaweza akakuroga ama akakupiga. Kwa hiyo inabidi upitie kwa mganga, ndio anajua ule fulani ni mchawi, ni mchawi, na hicho kitu mimi nikienda uhakika ukipata. Kwa hivyo nielekeza hivyo, mimi kweli nikaa nimemuelewa, nikaa nimwambia haina shida. Kwa hiyo sababu umeshanielewesha hivyo, kwa hiyo mimi nirudi niangalie kama tafanyaje, ila ikitokea dharura hapa katikati unaweza ukanipigia hata simu ama ukanitumia message ama ukanipigia simu, mimi nikaja nikiwa kabla labda sijapata, maana hicho kichwa ndio kichwa ambacho kilikuwa kinanihangaisha mimi. Nikaa nimerudi home pale kwanza, nikaa nimetulia, sijaenda tena kule. Sasa baada ya hapo sasa ndio nikaa nimemcheki ule mwanamama, nikaa nimemwambia tena hii hapa issue nilikuwa sijamgusia. Kama mwanamama, mimi nahitaji yani kichwa cha mtoto ambao ni mdogo, ambao ipo tumboni, yani kichwa cha mtoto ambaye hajaanza hata kuona, yani kama ukimwekea kitu mbele yeye haoni, yupo yupo tu anacheza cheza. Hivyo ndio vitu ambavyo tunavyovihitaji watu kama sisi. Kama niambia hamna kwa hapa hivi, kwa kukipata itakuwa ni vigumu, yani ni vigumu sana. Na kwa hapa hivi kama hii kambini kwetu, yani kila mtu hapa ni mtaalamu, na hii kambini kila mtu ipo vizuri. Yaani unaweza ukajikuta kuna watu wengine ambao sio waganga wa kienyeji, ila miili yao ilivyokaa, yani hata mganga wa kienyeji anashindwa hata kumroga. Yaani ni mtu wa kawaida, mwanaharakati, kutokana na alivyojikinga. Yaani mganga tu mwenyewe wa kienyeji, yani anashindwa ajua apitie mbinu zipi ili amroge ule mtu ili ama mzuru, yani inakuwa ni vigumu. Akama niambia hapa hivi kila mtu po vizuri, hivyo vinatokeaga emergency, lakini waga tuna connection na watu ambao wapo nje ya kambi hapa, ndio tunaendaga kule tunachukua vitu vingine kwa wale wachawi, watu wa mtaani wenyewe wanajuana, tunaenda kule nachukua vitu na vileta vitu ambavyo mimi naona kwamba sina uwezo navyo, ila hivi kwa hapa hivi kwetu ni vigumu yani kumfuata tu mtu kwamba unamzuru unamfanyia hivyo, hamna. Kuna watu wengine ukisha, yani kwa sababu pale kambini ya Ugusa asilimia nyingi pale wapo Wabembe na makabila tofauti tofauti hapo, ila kabila ambayo imeshika nafasi ya kwanza ni Wabembe, na lugha nyingi inayoongeleka pale ni lugha ambayo ni ya Kibembe. Kwa hiyo pale Wabembe ni watu ambao sio wa kuwachezea, yani kama unavyofikiria wewe kama wewe, yani Mbembe unaweza ukamfuata ukamwambia acha ujinga, yeye akakuacha. Labda tuseme huyu ameshika dini ni mlokole ama ni shehe Muislamu ipo vizuri, ndio anaweza akakuacha, ila kwa mtu mwingine wa kawaida, yani hiyo hapo inakuwa ni kesi kubwa sana, kwamba unaweza ukajuta kwa nini natoa mbao, kwa nini umeongea kitu kama hiko. Haitofika serikalini, ile atakuwa ni kesi kwako. Yani ni wakorofi zaidi ya maelezo. Kwa hiyo pale, yani asili yao kwamba mtu akifa, yani katika ukoo wao kama familia, mtu yote akifa, kile kifo cha ghafla, wenyewe kwanza waga waziki, yani wenyewe waziki, yani kabla ya kuzika kuna vitu ambavyo wanatakiwa uvifanye. Wanapima kipimo chao, huyu mtu kafa kwamba Mungu ndo kaamua, Mwenyezi Mungu aliyemuumba ndo kaamua mtu afe, ama kafa kwa mkono wa mtu. Kabla ya kuzika, wanaangalia katika ramani zao za kichawi, eh bwana, huyu hapa ni Mungu ama kafa tu kwa ugonjwa wa kawaida ambao ugonjwa haujapandikizwa na binadamu yoyote, ni Mwenyezi Mungu kauleta. Huyo mtu anazikwa na maisha mengine yanaendelea. Kila ikionekana kwamba huu ugonjwa umetoka kwa mtu, mtu ndo kamletea ugonjwa, ama huyu mtu kifo chake cha ghafla hichi hapa, kuna mkono wa mtu unahusika. Yaani pale kuna dawa ambao inayowekwa, yaani waga inakuwaga dawa mbili, ambayo inaweza kuwekwa dawa ya fimbo ama dawa ya mauti. Yaani ule pale mtu akifa, yaani ule mtu ambaye aliyokufa, yaani wakienda kumzika, yaani kwamba hata kama akiwa Muislamu ama ni Mkristo, aziki Kikristo ama Kiislamu, yaani ule pale anazikwa yani kiuchawi zaidi. Yaani wewe ukoo wako si umekuja kumpiga kumuua mtu wetu ambao ni ukoo wetu sisi, kwa Kwa hiyo sisi tukishaenda kumzika tumzike, yani hata kama tukiwa sisi ni Waislamu hatumziki Kiislamu, ama sisi tukiwa ni Wakristo hatumziki Kikristo. Yule pale tunamzika sana kiuchawi, na katika kumzika tunaweza tukachagua sisi tumpe vitu viwili, tumzike na fimbo ama tumzike na uchawi. Tukimzika na fimbo, yani mtu yoyote yule ambaye aliyochangia hoja, yani inatakiwa unapokuwa unaingia ndani kulala ndani, wewe unapigwa fimbo hadi asubuhi. Yani mtu yoyote, yani kwa mfano wewe si mwandishi wa habari na kufuata kwamba bana, mimi si ndio bana, kuna mtu kanikosea, labda natoa mfano John, mimi kanikosea, nakuja kwako kama mwandishi wa habari na kuomba ule ushauri, eh bwana, ule pale John mimi kanikosea, mimi nipo nataka bana, mimi nimalize, naona kama ananichanganya. Na wewe utachukulia kwamba hizi ni story tu za vijiweni na ile vibe, na wewe mwenyewe unaweza kaongea bana, wewe mmalize tu bana, kwani kitu gani? We maliza, si umechangia tu hoja hapo, au jui na wewe katika kuchangia hoja unaweza ukachangia ile hoja kwa ile vibe, yani hauna serious wowote ule, na hujui kinachoendelea bana, wewe mmalize tu kwanza, nazingua si kwa niaba ya kunisupport tu mimi kama ndugu yako. Nikaenda kwa mwingine baada ya wewe maliza. Ni yani nikiwashirikisha pale watu 10 na nikienda kweli kule mimi ndo nipo serious nyezi ile mimi nipo nataka hata niue. Kuna mtu mwingine anaweza akafika ile maskani kama mmekaa bana, mimi nipo nataka nimuue mtu fulani, bana wewe muue tu bana, utajua mwenyewe. Si watu wanachukulia tu ile makuzi kama masiala tu, na huyu jamaa anatuzingua, kumbe hawajui kwamba upo serious. Ile ndipo utakapokwenda kule ukienda kuua na wale ndugu zake wakipima kweli kuna mkono wa mtu, wakimpa fimbo yoyote ambayo aliyochangia hoja, yani yoyote ambayo mimi yaani hata kwa bahati mbaya kama ulichangia tu, yani fimbo unapokuwa unafika usiku ni lazima upigwe fimbo.
Hata kwa bahati mbaya.
Yani hata mimi ambaye nilikufuata wewe bana, nipeleke nitafutie hata mganga ambaye yupo vizuri, niende kufanya kitu changu nini, mimi kuna mtu ambaye nataka mimi niue tu nini na nini. Kama mimi nilikushauri bana, nenda kwa mganga fulani, si ndio nimekushauri mganga fulani yupo vizuri bana, mimi nakupeleka hadi kwa yule mganga. Yule aliyonishauri yule mganga anapigwa fimbo, yule alionipeleka anapigwa fimbo. Yaani yoyote ambaye aliyochangia hiyo hoja,
Hadi mganga mwenyewe.
ya tofauti na mganga, yoyote ambaye aliyochangia hiyo hoja ni lazima awe anapigwa fimbo usiku, yaani miaka inaenda miaka rudi. Na ukiwa unapigwa kama hivyo, ili kwamba hiyo kesi ama yani kwamba hiyo fimbo iache kuwapigeni wenyewe usiku, hapa katikati ndio kuna vitu ambavyo vinahusika kwamba wewe mtu anatakiwa ufanye kitu gani na kitu gani. Ama mimi kwamba umeshaua ukoo wetu, tumeua ukoo wetu, ule mtu tunamzika, tukimzika na ile dawa kuna ilizi fulani hivi, hiyo ipo ilizi inatengenezwa, yoyote ambaye aliyohusika katika umauti wa mtu na yeye aende anakufa. Tukimzika tu na ile pale dawa tumemzika nao kaburini, yoyote ambaye aliyochangia hoja. Kama wewe ulikuja kwangu bana, mimi kuna mtu ambaye nataka nimfanyie jambo baya, naona kama ananichanganya. Mimi nikikwambia kama mwandishi wa habari bana, awe fanya tu unavyojua wewe, alafu mimi naondoka. Eba kama utamuua, kama utampoteza ni wewe, kama utamtia wewe, chochote ambacho nitakacho, yani ukiniuliza kuhusu ule swali nikichangia tu hoja yote ile,
Labda hoja hiyo ya kumtetea kwamba
achana naye nini ya huyo mtu, yani ikiwa tu kwamba ile ya ubaya yoyote yule ambaye aliyochangia hoja anaenda na kufa kila mwezi, anaenda na kufa mtu mmoja mmoja. Wale wote ambao waliochangia hoja hata kama walikuwa ni 100 wote wanakufa. Wakishakufa tunaingia katika ukoo wenu, na kama hauna ukoo, familia, anaenda na kufa mmoja mmoja. Nyinyi familia yenu ndio imetengeneza dawa. Yaani hata kama kwamba katika familia yetu sisi kwamba hatujaingiza familia, yani mimi kama mimi na familia yangu na ukoo wangu, labda wewe mtu kanichokoza, akinichokoza mimi, si mimi kama mimi sijashirikisha ukoo wangu au sio? Sijamshiriki, yani ukoo wangu sijamwambia hata mtu yoyote, ama ndugu yangu ameshaniuzi, naenda kwa mganga bana, nipo nataka nimuue, naenda kwa mganga mimi naenda kuua. Nikiua kule ile ule ukoo wa kule, kuna wengine wanazika na kuna wengine hawaziki hadi wapime ni Mungu ama ni mkono wa binadamu. Kama ni mkono wa binadamu, bana, inatakiwa huyu mtu yani ukoo wake yani ukufate wewe sehemu ambako ulipo. Akizikwa na ile dawa, naanza mimi nakufa, atafuata mdogo wangu, atafuata dada yangu, atafuata shangazi, yani ukoo wetu sisi hadi mashangazi, wajukuu, wajukuruza huo ubini wetu, yani ukoo wote mzima sisi wote tunakufa. Yani labda katika huo ukoo mmoja tu astuke, mbona kwamba sisi tunakufa kila mwezi kama kila mwaka, kwa nini sisi tunakufa? Kwa hapo inabidi sasa uwe na ile akili ya kujiongeza. Kama kule amefunga kwamba bane ukoo mzima ufe na asije akashtukia mtu yoyote Hadi wote watakapoisha.
Mpaka waishi.
Na kweli ndio hivyo hivyo, ila kama hajafunga kule kwamba mwingine anaweza kaongea bana ukoo mzima yaba inabidi wamfate huyu hapa ukoo wake, inabidi wamfate huyu sehemu alipolala hapa, na wote walale chini ya ardhi. Yaani anaenda nakufa mmoja mmoja, labda ule mbata akijiongeza tu akili na mjia, mbona sisi tunakufa sana, kila mwezi anakufa mtu, amekufa shangazi, ama kila mwaka anakufa mtu, kila mwaka mtu, kila mwaka mtu, mbona sisi hatuelewi? Kwa hapo tunafanyeje ama tunajiongezaje? Kwa yule ambaye atakayejiongeza tu ambaye ipo fast, subiri mimi niende kwa mganga kuangalia. Ya bwana mganga, sisi ukoo wetu ni hivi na hivi, bwana mganga tuangalizie katika ukoo wetu kuna tatizo gani? Mganga ambapo vizuri, kabla hujamhadithia lazima aongee. Ukoo wenu kuna mtu aliochokoza, alikuwa anaitwa fulani, ndio mtu wa kwanza kufa, ndio ule ndio aliochokoza ukoo hivi na hivi. Kwa hiyo wameweka ni shetani ama wameweka jini ama wameweka ni marehemu ambaye aliokufa ambao ni undertaker, ili awe naangamiza familia yenu, awe anachukua mmoja mmoja anaua. Sasa kwa hiyo mtu ili tumkatishe kwamba asiendelee kuua, tunafanyeje? Huyo mganga ndo atakupa maelekezo, hapa hivi inahitajika kitu fulani hivi na hivi na hivi, ili watu wengine wasife. Inatakiwa nyie wote uko mzima mfe. Kwa hiyo sasa inabidi tufanyeje? Inabidi mfanye hivi na hivi. Kama mganga ambaye yupo vizuri, hiyo tatizo analimaliza, anajua kwamba upande huko anafanyeje na upande huko anafanyeje, ili mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo ndo kama uko ule pale. Ndio maana unaweza kukuta uko mwingine kila wiki anakufa mtu ama kila mwezi anakufa fulani, mbona alikufa kwa ugonjwa ule ule kama alivyokufa fulani, akifa fulani naye kafa na ugonjwa kama ule ule, mbona fulani kila mwaka. Tatizo wao hujajua kwamba ni tatizo gani, na unaweza ukamfuata mganga ukamwambia tatizo ile, akakwambia mimi nakusaidia ni mradi yale hela zako, ila hana uwezo wa kusave kitu kama hicho hapo, na mganga ili akutibie. Ndio maana mganga mwingine unaweza ukaenda bana, kama yani wewe umerogwa kwa nazi, inabidi utibiwe kwa nazi, umevunjiwa nazi njia panda, ama wewe umerogwa kwamba bana, wewe umerogwa na wewe mtu ambao aliyotengenezewa dawa yupo makaburini, mganga anaweza kupeleka makaburini na atafanya anavyojua yeye. Yule mtu aliyokufa aliyozikwa na ile ilizi kwa niaba ya kuwaua ya kuua ukoo wenu, anatokea kwenye kaburi akiwa na ile ilizi, na hapo anaongea naye na yeye anajibu, na wewe ulioko pale unasikia anachokiongea. Kwa hiyo yule mganga atatumia mbinu zake kumbembeleza ama kutumia uchawi wake yule pale aregeze ile pale ilizi, amkabidhi yule mganga kile kitu alichozikwa nacho, anatoka nacho. Yaani kama ikipita miaka 20 ama 15, yaani ni lazima atoke na kile kitu, yaani vile vile kama alivyozikwa na kile kitu akimkabidhi tu mganga, basi yani ndo kama password yenu.
Vile vile.
Kwa hiyo katika ukoo wenu watu kufa mtu labda amue tu Mwenyezi Mungu, ama miaka yako imetimia miaka 70 ama ugonjwa tu mwingine wa kawaida, basi ila sio ule ugonjwa ambao ni wa kichawi. Kwa ndio maana kuta familia nyingi watu wanakufa hivyo, yaani alivyokufa shangazi hivyo hivyo kansa, mjomba baba ni mdogo wangu kansa hivyo hivyo, yaani wanashindwa kuelewa bana, huo ugonjwa mbona ni kansa? Kwa sababu kuna mtu ambao ugonjwa sasa, kuna ugonjwa mwingine ambao ni wa ukimwi ambao mtu anaweza akakuroga kila ukaenda kupima kweli unajikuta una ukimwi na unatumia dozi vile vile, ila una ugonjwa wa kurogwa.
Yaani ukimwi wa kichawi.
Ukimwi ambao ni wa kichawi. Ukitumia vipimo kweli umejikuta umeathirika.
Lakini kiuhalisia
Kiuhalisia hauna Na unaumwa kweli, na usipotumia kweli dawa unakonda kama watu wengine kabisa, unapungua.
na unaumwa.
Na ukitumia dawa yani vile vile dozi ni ile ile, ila kakuroga ni kiuchawi, ila kiuhalisia hauna. Na wapo ni ugonjwa ambao unaotibika, labda ukiwa kama una akili ukipiga mahesabu ile katika kujiongeza, mimi hapa ukimwi nilitembea na mtu gani? Unaenda kwamba njia ya pili kwa mganga una ukimwi, ukishaenda hospitalini una ukimwi, inabidi uende kwa mganga. Kwa sababu kuna waganga ambao wanaotibu vitu kama hivyo, hivyo ni vya kitoto, ila ni mganga ambao hauwezi ukamtaja ambaye anayetibu vitu kama hivyo, hauwezi ukamtaja bwana mganga fulani anatibu ya mzee fulani, hamna, kwa sababu unajua kuna ugonjwa mwingine. Ndio maana nisemaga kwamba kila ugonjwa unaojua wewe na ambao haujui wewe hapa duniani una tiba. Hadi leo hii hapa ni 2025 na kuendelea, kila ugonjwa una tiba na wapo watu ambao wanaotibu. Ila sasa siwezi nikazungumza kama ugonjwa fulani unatibiwa ugonjwa fulani na mtu fulani anautibu na yupo vizuri, hamna. Kuna vitu vingine unaweza ukaongea upande mwingine wa kwetu, upande wa serikali ikawa kama ndo kama hivyo, yani kwamba kwa sababu unajua kuna ugonjwa mwingine ambao upo katika hii dunia ni biashara upande wa ndugu zetu. Kwa hiyo unapokuwa unasema kwamba biashara, unajua kila mwezi unatoa 70,000, kila mwezi 70,000, mara mwaka ni hela nyingi, na mkiwa watu milioni. Sasa unapokuwa unatangaza kwamba mtu fulani kitu fulani anakiweza, Alafu ule pale kwamba kwa sababu ugonjwa ni ugonjwa ambao ni wa kudumu, na wale pale unawekea pesa kwenye akaunti zao ni hela za kudumu hadi unakufa, ndo mwisho wa huo ugonjwa. Sasa unapokuwa unampata mtu bana, mimi nipe milioni ama nipe 500,000, 700,000, unaisha na kweli unampelekea labda milioni labda shilingi kadhaa, anakutibia unaisha, na ukienda kupona hamna. Kama unakuwa kwamba wale watu wengine wa upande wa pili unakuwa unawaharibia ya biashara. Kwa hiyo ugonjwa mwingine hautakiwi kuongea kwamba ugonjwa fulani na ugonjwa fulani, ila kila ugonjwa unaojua wewe na ambao sio ujua, una huo ambao unaohisia wewe katika moyoni mwako bana, hivi huu ugonjwa nilioko nao kweli una dawa, una dawa na dawa yake ni ambayo ipo na yani unatibiwa, unapewa muda na unaenda kupima huo ugonjwa wako wewe mwenyewe, unakuja unaleta majibu kabisa, bana, kweli mimi nimepona. Kila ugonjwa unaojua wewe, kwa sababu kuna watu wengine hawaamini kwamba kuna ugonjwa ambao kuna watu ambao wanaoamini kuna ugonjwa ambao una dawa na kuna ugonjwa ambao una dawa. Kila ugonjwa duniani, sijui nitazungumza ugonjwa gani, wowote ule unaojua wewe na ambao unaohisia wewe katika moyo wako bana, hivi huu kweli ugonjwa anavyoongea King Badi una dawa kweli? Una dawa, ila watu tu wenye dawa.